Refresh.
Hello, Mambo vipi? How are you? Well, it's another Tuesday and I'm glad to be back on your screen kupitia Refresh Wasafi TV. Of course, hii ndo sehemu unapata habari zote za burudani kutoka ndani na nje ya nchi. But first things first, mega shoutouts to Infinix Note 11 and Note 11 Pro ambayo tayari ipo sokoni. Ni simu ya kijanja ambayo tumekuwa tukisubiri for a long time, lakini tunashukuru sasa hivi tunaweza tukazipata kwa bei nafuu kabisa katika maduka yote ya Infinix. Kumbuka ni simu ya kijanja yenye features ambazo zina kufanya uenjoy simu yako muda wote. Kwanza kabisa ni kamera yake ambayo katika Note 11 niliyoishikilia hapa, kamera yake ni megapixel 50, ina uwezo wa kurekodi video HD, kupiga picha na video yenye quality ya hali ya juu. Ila pia battery yake ina uwezo kukaa na charge kwa muda mrefu, ukijaza simu yako unaitumia 24 hours na zaidi. Sio simu ambayo inakufanya uchomeke kwenye charge muda wote. Nope. Well, kingine ni processor yake ambayo ni G88 processor yenye uwezo wa kukufanya kutumia simu yako vyovyote uwezavyo, fungua applications nyingi uwezavyo na bado simu yako isi stuck. Maana yake unaweza kuwa umefungua applications huku unacheza video games na bado simu yako isigome. Hii ndo Note 11 Infinix ambayo inapatikana katika maduka yote ya Infinix. Jipatie ya kwako and enjoy. Ila habari nyingine njema ni kutoka Serengeti Premium Lite katika msimu huu wa sikukuu, msimu special, msimu wa kurefresh, eh? Msimu wa kuenjoy baada ya mikiki mikiki ya mwaka mzima. Basi Serengeti Premium Lite wanakuletea DJ Compi Winners Tour ambayo itapita katika mikoa 6: Arusha, Mbeya, Mwanza, Dodoma, Morogoro pamoja na Dar es Salaam. Hakikisha you tell a friend to tell a friend, it's going down. Na kutakuwa na mvua burudani kutoka kwa legendary DJs, kutoka kwa wasanii mbalimbali, bila kusahau celebrities tofauti tofauti. It's good time, party after party. More info kupitia Twitter, Instagram and Facebook page Serengeti Premium Lite, utajua zaidi. Okay, so tukianza na story ya kwanza, tupo na moja kati ya model ambaye ni maarufu kidogo, tumemwona katika videos tofauti tofauti, and it's none other than Thomas Nguka ambaye tulikutana naye katika Swahili Fashion Week baada ya kuchukua tuzo ya Best Male Model of the Year. And I remember nilipata nafasi pia kuzungumza naye katika red carpet. Moja kati ya vitu ambavyo alinieleza ni kwamba ameshawahi kuwa nominated miaka 7 mfululizo katika Swahili Fashion Week na hakuwahi kushinda hata mara moja. Anaishia kushinda tuzo za nje, lakini kwa nyumbani inakuwa ngumu kidogo. Kwa hivyo kwa mwaka huu alikuwa na hopes nyingi za kutosha kwamba pengine sikati tamaa, labda na mimi nitashinda. And there he is, ameibuka yeye ndo mshindi. Japo kuna walimwengu ambao wanazungumza vitu vingi kwamba haukustahili, tuzo hiyo alistahili kabisa na mambo mengi kibao. Hizi negative comments au ukisikia watu wanaongea maneno kama haya, wewe unayapokea vipi and what do you have to say?
Siwezi kuzungumza wanapeana, sielewi, lakini haiwezi kuwa wanapeana kwa sababu kila mwaka ni kama awali nilivyozungumza, in 7 years niko kwenye category 7 years. So kwao, kwangu mimi, kitendo cha kusema huu mwaka bado, huu mwaka bado, kwangu mimi siwezi sema kwamba wanapeana. Na kadri wanavyonipa changamoto ndio nimezidi kukua. Naweza kusema kwamba wamenikuza kimoyo na kiakili. Kama ningepewa siku ya kwanza ningesema naweza. Ningepewa mara ya pili ningesema naweza, lakini I never quit in 7 years. But in 7 years I did more things more than that category. I get category in South Africa. It's not easy. South Africa, they have many, many, many models and they are very professional. Yani wanaweza kupita maelezo. Lakini I win that things na imenifanya mimi nikue kisanaa na kuipresent nchi yangu ipasavyo. Yani hicho ndio kitu ambacho naweza kusema kwamba wamenikuza. Na pia mimi sikufanya mitindo kwa sababu ya tuzo. Nimefanya mitindo kwa sababu naipenda kutoka ndani ya moyo wangu, na pia hii inanifanya mimi ni present nchi yangu ipasavyo. Na ni kitu ambacho kinaweza kunifanya mimi ni present nchi vizuri. Na ndio maana nchi tofauti tofauti nimeenda kwa sababu Ya mitindo. So Swahili imetukuza na imetukuza kwamba kutembea, unaweza kutembea namna gani, na pia na respect inatakiwa na respect ya aina gani, kwa sababu kuna baadhi ya modo walikuwepo na wameacha kabisa. Wengine walikuwa na attitude, wengine walikuwa na vitabia ambavyo sio vizuri, umenielewa? Lakini wao waliamua kuwafanya wawe pembeni. Kwa hiyo mimi nimezidi kuwepo na kujifunza kwa watu wengine na wengine na wengine, lakini naweza kusema kwamba haya yote ni Mungu. Yeah, nashukuru kwamba nchi yangu imenipokea sasa. Shukrani sana.
Lakini pia kitu kingine ameelezea kwa nini hapendelei sana kuwa video king, na amefanikiwa kuonekana katika video chache tu ambapo ni mojawapo ni ya Mimi Mars Dede. Sasa hapa anaelezea kwa nini au kitu gani ambacho kinamfanya gome kabisa au asipendelee sana kuwa video king.
Katika swala la kwenye hii hawa mitindo wa kiume haswa kwenye kubano kwenye hela, hiyo ni kitu cha kweli. Wengine wanalipa 50,000, wengine laki. Sio hela, kwa sababu wewe unapoenda mimi na kupresent kwenye video yako, sawa? Huwezi ukanilipa laki, wakati laki hiyo hata yenyewe nikikwambia naenda sehemu fulani kwenda na kurudi, huwezi kukidhi mahitaji yangu, umenielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, ni ukweli. Lakini mimi nimefanya only 2 videos. Video ya kwanza ni ya Dede ya Mimi Mars, umenielewa? Na Mimi Mars nilivyomwambia price yangu kwanza alishangaa sana, umenielewa? Na ilikuwa ni the first video. Halinilipa, lakini alishangaa sana. Akasema why you are very expensive. Nikamwambia kitendo cha kuniona ukaona ninafaa inamaanisha na wewe pia unaangalia soko la biashara, si ndio ilivyo? Kwa hiyo mi price yangu ni hiyo, kama uta accept sawa, na ali accept bila challenge yoyote. Nikaona video nyingi sasa zinakuja, lakini inapofika hatua the price huwa wanazungumza hela ambazo mimi sizielewi, alafu mimi nafanya biashara, na katika biashara yangu mimi nikionekana sana inani affect. So siwezi kuingia kwenye video ya 100,000 ikani affect kwenye biashara kuingiza milioni 30 au 40, inakuwa sio business. Video ya pili ilikuwa ni ya Angela, nilipigiwa simu direct nikiwa South Africa na Harmonize mwenyewe. Na Harmonize alivyozungumza mwenyewe, kwa sababu sisi tunajuana toka nyuma na anajua huyu mtu anafanya sanaa fulani. Kwa hiyo yeye pia aliniomba kwamba naomba tufanye hichi kitu. Nikamtajia price yangu aka accept, yani bila challenge yoyote. Nikamwambia lakini niko South Africa, what you can go to do? Akasema easy. Akatuma flight, nikanitumia ticket, go and return, nikaenda Zanzibar tukashuti, nikarudi zangu. Lakini video nyingi zinakuja, lakini kiukweli tukishindwana bei basi. Lakini na nyumbani pia kwenye swala letu la sanaa, sio tu peke yake issue ya hizi video king, hata payment kwenye commercial. Unaweza kumshangaa mtu yuko kwenye bango, ukimwambia thamani hili bango natakiwa ulipwe milioni 80 au 40 au 30, anashangaa. Kwa sababu sisi tumeshazoea South Africa, bango likikaa linakaa kwa muda, kuna miezi 6, kuna mwaka. Una milioni 40, 30 hadi kuendelea, inategemeana na kampuni gani. Lakini unaweza kumkuta mtu yupo kwenye bango lakini hela iliyolipwa 800,000 milioni, ambayo sio hela ya kukidhi, umenielewa? Na kupresent kwenye brand yako inamaanisha you need to pay me nice money.
Lakini pia nikukumbushe kuhusiana na mafuta ya Radiance, mafuta ambayo yanafanya nywele zako kubaki kuwa na afya na kunawiri muda wote. Hakikisha unatumia mafuta haya popote pale ambapo upo ili kuhakikisha kwamba unabaki kuwa smart na kuwa na mvuto na mwonekano mzuri. Yanapatikana madukani kote, saluni zote Tanzania nzima kwa bei sawa na bure. Bila kusahau Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, wanakupatia mambo super pekee, na Vodacom wapo tayari kuhakikisha dunia ya kesho inakuwa bora zaidi ya sasa kupitia teknolojia inayokuwa kila siku. Hivyo endelea kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa ya kimataifa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza.
Refresh.